Ni ziara ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa TAWA mkoani Simiyu wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Meja Jenerali mstaafu Hamis Semfuko. Wanafika katika pori la akiba la Kijereshi, wanaanza kwa kupata taarifa.
2022, 2023, yani nusu hii ya mwaka, tayari wageni wa nje tunao 28 na wageni wa ndani tunao 135. Kwa hiyo tunaona kama kuna improvement na ongezeko linakuwepo.
Mara baada ya kupata taarifa, wanaanza kutembelea eneo la pori la akiba la Kijereshi na kisha kituo cha kudhibiti wanyama wakali na waharibifu wa mazao Mwabayanda na kuridhishwa na kazi iliyofanyika.
Jumla tuna vituo 16 ambavyo vimetawanyika katika takriban mikoa 7 ya Tanzania bara, ambapo katika mkoa wa Lindi tuna vituo 4 ambao viko Milola na Chingwea, Liwale na Nditi. Alafu pia katika mkoa wa Ruvuma tuna kituo kimoja kiko Tunduru kinaitwa Chingulungulu. Katika mkoa wa Songwe tuna kituo kimoja kinaitwa Gua. Katika mkoa wa Same kuna kituo kimoja kinaitwa Kwakoa. Mkoa wa Tabora kuna kituo kimoja kinaitwa Ndala. Na katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa tuna vituo vitatu ambavyo ni Mwabayanda, Malwilo na Longolambogo. Matarajio yetu ni kwamba tutakuwa karibu zaidi na wananchi katika kutatua na kushughulikia masuala haya ya migogoro ya wanyamapori pamoja na binadamu.
Naishukuru sana serikali chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili kwamba ni tatizo la muda mrefu. Migogoro kati ya uhifadhi wa wanyamapori pamoja na wananchi limekuwa tatizo la muda mrefu.
Management ihakikishe kwamba askari wanakuwepo wa kutosha, wanapewa maelekezo sahihi kuhakikisha kwamba kila ambacho tulikuwa tunakitarajia kinafanyika kwa ufanisi mkubwa.
Viongozi wa vijiji na kata ya Lamadi wanashukuru.
Ina maana tunapolima tuwe na uhakika wa kuivisha chakula, lakini usalama pia kwa wananchi, kwa sababu tembo tuna nani ya kwenda kung'oa nyumba ya mtu hapa.
Mwenyekiti wa bodi Meja Jenerali mstaafu Hamis Semfuko anasisitiza vituo hivyo vitumike kumaliza migogoro baina ya wananchi na wahifadhi.
Kuhakikisha kwamba vijana wetu wanatimiza yale maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwamba tuhakikishe wanavijiji, wananchi na mali zao zinalindwa vizuri na vile vile wanyama wanalindwa vizuri. Bodi hii ni bodi ya tatu tangu TAWA imeanzishwa, na jukumu kubwa la bodi hii kwa sasa hivi kwenye upande wa uhifadhi, kwa upande wa uhifadhi nadhani kwa kiwango kikubwa tumefanikiwa.
Usiache kusubscribe, like, comment na kushare PBTV Online. PBTV ni yetu sote.